Kwa sababu umepangia kuja kupiga kura. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Ehe.
Karibu.
Asante. Sasa zoezi hili ndugu zangu, nawaeleza haya kwamba nimelazimika kusafiri pamoja na kazi ambayo tulikuwa tunafanya kuja kuonyesha umuhimu mkubwa wa hili zoezi. Mara nyingi tunakaa nyumbani tunalalamika, viongozi wetu hawafanyi hiki, huyu kiongozi hiki. Sasa ni nafasi ya kujiandikisha sisi wenyewe kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, ili na sisi tutimize wajibu wetu. Huu ni wajibu wa kila raia, lazima kushiriki katika kuchagua viongozi wetu. Na nawaomba sana katika kuchagua, tarehe 27 ndio itakuwa siku ya uchaguzi, 27 mwezi wa 11. Kuanzia jana mpaka tarehe 20 tunajiandikisha tu mwezi huu. Sasa ni muhimu sana kuchagua viongozi wazuri, viongozi ambao watahangaika na maisha yetu, viongozi wanaojua shida zetu za hapa Kasumo. Lakini jambo la pili, mnaona sasa bahati nzuri katika taifa letu, kiongozi mkuu wa nchi ni mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke, mawaziri wengi tu ni wanawake. Kina mama, ninawaomba la kwanza fanye hili zoezi la kujiandikisha, lakini la pili mchukue fomu sasa, mgombee uongozi kwa sababu mnaweza na mifano ipo. Lakini pia nyinyi mnajua shida za akina mama kuliko mtu mwingine yoyote. Mnajua shida za hawa watoto wetu, si ndio? Najua pia mnajua shida za akina baba, au sio? Kwa hiyo tufanye hili, ni zoezi muhimu sana. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni jambo kubwa, ndiyo maana pamoja na majukumu mengine yote ya kitaifa, na mimi nilisema nirudi nilikozaliwa na mimi nishiriki kuchagua viongozi wangu katika kitongoji changu cha Kihanga hapa kijiji cha Kasumo.